Madanga ng'ambo ile sehemu ambayo ilikuwa changamoto umeme, hii ndio mojawapo. Na hii pia nyumba ni mojawapo. Shida yangu mimi kwa kuona kujiridhisha tu. Uchaguzi wa mwakani wa kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani, kata zote 245 kwa nafasi ya udiwani zitakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi, na majimbo yote 12 kwa nafasi ya ubunge yatakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi, na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Watu wa Tanga tumeshajipambanua kwamba tutaongoza kwa idadi ya kura za Mheshimiwa Rais kuliko mkoa mwingine wowote kwenye nchi yetu. Ndugu zangu, nawaambia haya nikiamini ninachokizungumza kwamba chama hiki ni bora, chama hiki ni imara. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nyinyi ni mashahidi kwamba imefanya mambo makubwa sana katika nchi yetu na katika mkoa wa Tanga na katika jimbo hili la Pangani. Mimi Mbowe akija akisema tumuunge mkono, niko tayari kuwashawishi wananchi wenzangu endapo Mbowe na chama chake watatuahidi haya yafuatayo. Wakisema watajenga shule Angani, alafu watachukua na helikopta kutupeleka huko, mimi niko tayari kuwashawishi nyinyi. Wakisema watatuletea mabomba ya maji ambayo ile koki ukifungua hivi unapata maji safi na salama, ukirudisha katikati unapata maziwa, ukipeleka mwisho unapata asali. Mimi niko tayari, mimi na nyinyi niwashawishi niwaambie tuwaunge mkono. Lakini ikiwa watakuja kutuahidi maji, maji yenyewe ni haya haya ambayo Yesu ameshatuletea, na katika mradi wa miji 28 nchini, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi Wanatanga kupitia mbunge wa Pangani, waziri wa maji, ametujalia miji minne katika miji 28 nchini. Ametupa upendeleo mkubwa Mheshimiwa Rais. Mji wa Handeni, Muheza, Korogwe pamoja na Pangani. Twahitaji kitu gani kingine? Sisi Pangani tuliwahi kumwambia Mheshimiwa Rais, ili tufunguke kiuchumi tunahitaji barabara ya Tanga Pangani, Saadani mpaka Bagamoyo kwa kiwango cha lami. Chama kilisikia kikaweka kwenye ilani, rais ameleta fedha, mambo yanaendelea. Lakini pia Mheshimiwa Rais akatuletea daraja la Mto Pangani ambalo hatukuliomba sisi. Shida yetu ilikuwa ni barabara ya Tanga mpaka Dar es Salaam kupitia Pangani mpaka Saadani mpaka Bagamoyo. Lakini bado mapenzi ya Mheshimiwa Rais, mapenzi ya chama hiki, ikasema lazima tuwekee daraja la Mto Pangani lenye thamani ya fedha nyingi. Nyinyi mnafahamu barabara kutoka Tanga mpaka Pangani, Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 67. Daraja la Mto Pangani pamoja na barabara lami kutoka Bweni mpaka Tungamaa, daraja lenye urefu wa mita 525, Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 82. Lakini kipande cha barabara kutoka Tungamaa mpaka Mkange Bagamoyo chenye urefu wa kilomita 95, Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 94. Jumlisha wewe bilioni 67 na 82 na 94. Fedha hizi za serikali ambazo Samia amezileta, kisha wewe unakuja kutuambia Chama cha Mapinduzi toka wakati wa uhuru hakijafanya chochote. Acha tumwambie Mbowe, chama hiki na serikali yake kimefanya mambo makubwa sana. Chama hiki kinakumbuka, wananchi wa Pangani wanakumbuka miaka hiyo toka tumepata uhuru mpaka miaka karibuni hatukuwa inakuwa na simu za mkononi. Nyinyi mnakumbuka tulikuwa na posta na simu. Tena posta ulikodisha hapa kwenye jengo letu la CCM miaka hiyo, na simu pia hapo hapo. Sawa sawa, nakumbuka vizuri. Na ikiwezekana mwenye simu hiyo ya serikali, yawezekana alikuwepo mtu mmoja wawili tu katika mji wa Pangani. Ukienda Madanga wakati ule, ikiwezekana simu ilikuwa kwa mzee marehemu Tobi Mweri peke yake. Kwa hiyo wewe unapofiwa, unapoenda sasa pale posta, Bana, nimefiwa na mjomba wangu ambao asubiri. Wataka taarifa pelekwa wapi? Kigoma. Namba simu ya huko, namba kadha kadha kadha. Operator anaanza kule. Chui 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 chui. Ikiita kwamba ingia haraka haraka hapo kwenye kibanda. Yaani isije ikakata pia simu yenyewe. Unaingia haraka haraka waanza kusikiza simu. Nchi hii ndipo ilipotoka. Watoto kama kina Mudi hawa hawajui, lazima waambiwe nchi hii ilipotoka imetoka sehemu gani. Lazima watoto hawa waambiwe, vijana hawa waambiwe kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga na kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, kutoka Morogoro mpaka Dodoma, kutoka Tanga mpaka Arusha, hatukuwa na barabara za lami kwenye nchi hii. Leo watoto hawa vijana wanainukia, wanaona barabara za lami kila kona, kila mkoa katika nchi yetu, kila wilaya katika nchi yetu. Mtoto ambaye anakuwa anaona maendeleo yapo, ukimwambia CCM toka uhuru hawajafanya kitu, yawezekana akaamini. Wajibu wetu kama wazazi, wajibu wetu kama watu wenye umri mkubwa juu ya ndugu zetu na watoto wetu, tuambie nchi hii wapi ilipotoka.